Matembele, mambo vipi?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Ah, fresh uko poa?
Niko poa.
Ah, Matembele sasa hivi bana naona umetrend sana mtandaoni mwanangu. Facebook, TikTok. Yaani oya. Sasa hivi unajua nakuogopa sasa hivi mzee. Au upo Freemason ni masi elewi mzee. Umeaka sana yani.
Unajua bwana, kwenye maisha
Yeah.
mimi naishi jinsi ninavyotaka, siishi wewe unavyotaka au mtu yeyote anavyotaka. Niwe Freemason, nisiwe Freemason, ni juu yangu mimi, ili mradi mimi mambo yangu nafanya yanaenda fresh.
Ah, unajua yani kuna comment zingine naona kabisa pale watu wanakuomba pesa, unajibu oya. Hii pesa nikikupa mzee utakufa. Na bahati nzuri huu ni mwaka mpya. So, nani unajua bahati nzuri hii hapa hii tunamaliza mwaka, unaweza ukafa mzee. Unajua kwa kweli mimi nachanganyikiwa sana jamaa.
Hivi unajua kwamba binadamu sisi tunapenda sana kumwona mtu anahangaika. Kwa hiyo majaribu yapo, mtu anakuomba pesa. Hivi uliona wapi pesa naombwa hivyo mzee? Tunaona akina Chief Goodlive wanaombwa pesa, kwani wanatoa pesa? Akina Manyanda wanaombwa pesa, wanatoa pesa, kwamba naomba pesa tu DM from nowhere. Iko hivyo.
Ah, ni sawa. Sasa Matembele, unajua hivi kwanza kuna kitu nataka unisaidie kwanza kitu kimoja. Hivi nini maana Matembele brand? Yaani Matembele brand maana yake nini? Unajua kuna watu hawaelewi yani maana Matembele brand maana yake nini?
Matembele brand maana yake Matembele ni jina langu, brand ni kitu ambacho mimi kwanza ni brand. Mimi mwenyewe nakubali ni brand. Kama uamini kwamba mimi ni brand, basi nitajie brand unayemfahamu wewe. Mimi nalinda brand, mimi ni mtu wa brand, mimi sijibizani na mtu, natunza brand.
Sawa.
Ndio maana mimi nikajiita Matembele brand.
Ah, ulichoongea nimekuelewa sana. Sasa kuna kitu bwana nataka nikuulize. Kesho tunaingia mwaka mpya ambao tunamaliza 2025 tunaingia 2026. Hivi labda yani mwaka mpya huu ambao tunaingia unatamani labda ufanye kitu gani kikubwa? Maana unajua huu mwaka 2025 unajua umetisha sana jamaa wangu. Kwa yani 2026 unatamani labda ufanye kitu gani ili hata mashabiki zako labda wakusikie kwanza unavyoongea wewe kwanza.
Mimi natamani wangu makubwa, nataka nifanye mapinduzi makubwa sana ya kuhusu Bongo Movie, niandae mafilamu makubwa makubwa ya kwenda Showmax, sawa, nifanye mapinduzi makubwa YouTube.
Yeah.
Ndo malengo yangu hayo. Alafu mbali na kufanya masuala ya kuandaa ma YouTube si nini, niwakanyage sana watoto wazuri.
Ah, jamani nilikuwa nipo na Matembele brand hapa. Huyu jamaa bana, hakuna mwanamke ambaye anaweza kumkataa. Bahati nzuri nyinyi wenyewe mnamuona, si unaona jamaa aliyokaa nini. Unajua huyu jamaa na yani oya kila dem mzee. Yeye kila dem anapita naye. Kwa hapa nilikuwa najaribu labda kumhoji huyu jamaa, ndugu yangu achana naye. Yaani sasa hivi ukitaka kumfuatilia kabisa sana sasa hivi ingia Facebook. Oya anatisha sana mzee. Ana content kibao sana mzee. Challenge kama zote. Oya usikose kumfuatia Matembele brand mzee. Ushaona bwana. Kitu kingine kuna movie fulani wana shoot ukiandika Ibra Zedoni blaza. Oya, huyu jamaa kwenye sina anakalisha watu mzee. Kila mvevo na nani sana. Oya, huyu mshikaji usema ndio hivyo tena mzee. Yaani hapa kisimama na kila mvevo. Oya, kila mvevo aweza kumfikia hata mara moja mzee. Oya, mimi nilikuwepo.